Serikali imekuwa ikipoteza pesa nyingi sana katika kununua magari ya wabunge kutokana na bei ya magari haya ya wabunge. Ikumbuke kwamba bei ya gari Land Cruiser V8 ambayo inatumiwa na huwa yanatumiwa na wabunge ni shilingi za Kitanzania milioni 140. Ase ni pesa nyingi sana na ikumbukwe idadi ya wabunge pia ni kubwa, ambapo idadi ya wabunge mpaka sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni 384. Hao wakiwa ni wabunge waliochaguliwa na wananchi, wabunge wa viti maalum pamoja na wabunge wa kuteuliwa na rais. So idadi ya wabunge 384 ukizidisha kwa bei ya magari ambapo kwa gari moja ni shilingi milioni 140, unapata shilingi za Kitanzania bilioni 53 na milioni 900. So bilioni 53 na milioni 900 ndiyo pesa inayotumika kununua magari haya hapa ya Land Cruiser V8 ambayo yanatumiwa na wabunge. Na magari haya ukitaka kufuatilia ni magari ambayo ni yanavumilia maeneo mbalimbali, rough roads. Na ikumbuke kwa maeneo mengi ambayo wabunge wanatokea ni maeneo ambayo yana rough road, I mean barabara mbaya kupitika. So magari haya huwa yanahimili. Na baadhi ya magari haya mengine ukiachia hayo magari 384 ya wabunge, magari haya mengine yamenunuliwa special kwa ajili ya ofisi ya rais. So unaweza kugundua kwamba ni pesa ndefu sana Tanzania imepoteza kununua magari haya hapa. Na kwa nini tunasema Tanzania imepoteza? Ni kutokana na kwamba wabunge wanalipwa mshahara mkubwa ambapo kwa mwezi huwa wanapata shilingi za Kitanzania milioni 12. Na kikao kimoja cha mbunge huwa kinakuwa kina posho, ambapo posho kwa kikao ni shilingi 300,000. So unaweza ukagundua kwamba mbunge anao uwezo wa kujinunulia yeye mwenyewe gari kutokana na mshahara na posho anayoipata. Sasa kitendo cha serikali kutumia pesa hizi hapa bilioni 53 na milioni 900 kununua magari haya ni matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ni matumizi mabaya kutokana na kwamba serikalini kuna watumishi wengi, kutia ndani walimu, madaktari na watumishi mbalimbali hata wa barabarani ambao hao pia wanaitumikia serikali. Sasa tukisema kama serikali iwe inanunua magari kwa kila mtumishi, ili hali watumishi hao wanapata pesa za mishahara, haya ni matumizi mabaya ya fedha. So pesa hizi za magari ya wabunge ni pesa ndefu ambayo kiufupi kama ingepelekwa kwenye hospitali basi hakuna mgonjwa ambaye angetibiwa kwa dawa. Hii pesa ndefu ya kununulia magari ya wabunge ingetumika kabisa kununua madawa hospitalini na kusaidia watu kutibiwa bure bila kutoa hela ya matibabu. So ni matumizi mabaya ya pesa ya serikali, na pesa hii imekuwa ikitolewa bila kujalisha kwamba mbunge huyo mwaka uliopita au msimu uliopita alikuwa mbunge au la. Na ikumbuke kuna wabunge wanatawala Tanzania ndani ya miaka 15. Na inavyopigwa bajeti ya gari kwamba kila mbunge awe na gari kila muhula, I mean kila msimu. So kwa wale wabunge ambao wameshapewa magari huko nyuma huwa wanahesabiwa kwenye listi kama pia nao hawana magari, so wananunuliwa magari mengine. So unaweza ukakuta mbunge mmoja anamiliki magari ya kibunge magari hata matatu. Wengine waliokaa miaka zaidi ya 15 wamekaa miaka 20 bungeni wana magari manne. So unaweza kukuta ni jinsi gani Tanzania inaingiliwa katika kuwanunulia magari wabunge. So kama ulikuwa ufahamu, ndio hivyo, bei ya gari la mbunge ni shilingi milioni 140 na idadi ya wabunge ni wabunge 384. So serikali huwa inaingiliwa shilingi za Kitanzania bilioni 53 na milioni 900. Asante.